Anaitwa Selina, Selina, Selina.
Vipi? Niko wapi hapa?
Upo sehemu salama.
Ah, nimefikaje fikaje?
Upo mahali salama, mahali hapa. Sawa. Na naomba ubaki hapa kwa siku hizo mbili kwa ajili ya usalama wako. Umesikia?
Sawa sawa sawa.
Kaa sawa.
Sawa.
Sijali.
Sawa.
Sijali hata kitu.
Kwa nini siioni sura yako? Kwa nini siipati sura yako? Lazima nitakupata wewe na huyo mume wangu kibarabara, lazima nitakupata. Silela hajawahi kushindwa na kitu chochote. Sikuoni kwa sura wala jina lako, lakini nitajua jinsi gani nitakutafuta popote.
Vipi? Vipi dada? Na mbona niko hali hii?
Ukiona iwe siri yako, ole wako useme kwa mtu wowote ule.
Ushajua siri zetu zote. Ushajua siri ya gauni. Lazima nikuue.
Naona leo umekuja kwangu. Ujio wako ni mbaya au una wema?
Huko ni kubaya tu. Hivi mdogo, unajua gauni lipo mtaani linazurura na naua, linafanya maafa makubwa sana.
Wewe umelionaje? Au wewe umeliona?
Hapana, gauni sijaliona. Ila nimeliona gauni kwa Hamisi mimi kichwani kwake.
Unataka kuniambia gauni lipo mtaani
Swa?
na linafanya maafa?
Ndio.
Ni nani atakuwa amelipeleka gauni mtaani? Kumbukumbu zangu kwamba mara ya mwisho gauni lilikuwa ndani na ghafla likapotea. Nani aliyolipeleka mitaani? Ah, ila sio mbaya sana. Najua likiwa mitaani ni rahisi kulipata. Naona umeamua kumporomosha kaka yako sasa. Umemuua baada ya kujua siri zake. Tamaliza ukoo mzima.
Yaani kweli alioni kundule. Unafikiri hatujui? Umefunga kifungo mama mdogo Shasha pamoja na mwanae. Unafikiri hatujui?
Tuachane na hayo. Naona kuna vita kubwa sana mbele yetu. Cha msingi hapa ni kuungana. Tuunganishe nguvu iwe hii moja. Cha kwanza kulitetea gauni lifike mikononi mwetu. Cha pili kwa ajili ya kumdhibiti mtu ambaye amekuja kwa kasi sana. Kuna ujio mpya umekuja na huyo mtu asiojulikana. Unajua mume wangu mpaka sasa hayupo. Nilikuwa namfanyia matambiko porini. Kuna mtu akajipendekeza. Baada ya kumfata huyo mtu kumpa adhabu, narudi kwenye matambiko yangu sikumkuta mume wangu. Kuna mtu amemchukua. Afu huyo ni mtu asiojulikana. Nimekaa katika tafiti zangu, nimetizama, lakini sikufanikiwa kuiona hiyo sura yake. Hata jina lake sijafanikiwa kuliona. Najiuliza ni nani ameingia katika vita ya Silela. Amekuja kupambana na Silela. Lazima tuungane, tuwe nguvu moja ili tumpate huyo mtu asiojulikana. Sawa. Nahitaji nikutume. Kuna mzee mmoja huyo anajifanya msoma Biblia sana. Anaanza kuingia naye katika vita yetu. Anajiona mtu wa Mungu sana. Anaweza kushindana na nguvu zetu sisi? Hawezi kushindana na nguvu zetu. Hawezi kushindana na familia ya Mzee Jongo. Hakuna mtu aliomuweza mtu katika familia ya Mzee Jongo. Hakuna historia kama hiyo. Hakuna mchawi yoyote hapa katika mji huu na wala katika miji mingine ambaye anaweza kuingilia familia ya Mzee Jongo. Sasa nakutuma kamwadhibu, mpoteze katika hii dunia. Asionekane, sihitaji kumuona. Naona hata kuniharibia mipango yangu. Sawa. Mimi kuna sehemu naenda.
Tunaweza tukaondoka. Wewe ukaondoka kule kumwadhibu huyo asojielewa, alafu mimi kuna sehemu naenda. Tunaweza tukaondoka. Lamba lamba wose uli hayuze. Lamba lamba mose mkulu uli hayuze. Mkuu, nimekuja na shida. Nimekuja mbele yako. Mume wangu amepotea. Amepotea wakati nikimfanyia matambiko ili kumpoteza kumbukumbu zake. Ila nahisi kuna mtu amekuja na ujio wake ni mbaya. Amezitoa nguvu nilizokuwa nimempandikiza. Mkuu, niko mbele yako. Kila nikitafakari, nikifanya utafiti wangu, sioni sura yake na simuoni. Naomba unisaidie ili niweze kumfahamu na niweze kutetea nguvu zetu zisije zikaporomoka. Mkuu, nipo hapa mbele yako, naomba unisaidie. Nguvu zangu hazitoshi kumfahamu. Anaonekana ni zatiti sana. Amejizatiti sana. Naze, niliaha mbele yako naze. Mlambao naze. Na ene silela niza. Naze, mkulu. Mkulu naze. Mwaha naze.
We nani?
Haipasi kunijua. Unaifanya mtumishi wa Mungu sana eh? Ha?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimetumwa kutangaza neno la Mungu na kupambana na nguvu zote za giza, na hakuna kitu chochote kinaweza kikanishinda. Na kuhakikishia.
Oh, mtumishi wa Mungu. Unapenda kuingilia maamuzi yetu eh? Kwa nini unapenda kuingilia katika kazi zetu? Sinakuuliza. Sasa leo utanijua. Unaifanya mtumishi wa Mungu eh? Unapenda sana kukaa na Bible eh? Ha? Sasa tulia nikukomeshe.
Nataka nikwambie kwamba hakuna nguvu yoyote inayoweza kufaulu hapa. Na leo nitakukomesha. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka roho za giza, nguvu za giza, kila mapepo, majini, kwa jina la Yesu, toka roho za giza, teketea kwa moto, moto,
Anaitwa Semina, Semina, Semina.
Anaitwa Semina. Semina ni nani? Mbona sijawahi kusikia hilo jina katika kijiji chetu? Nahitaji kuona sura yake mkuu. Nahitaji kumdhibiti kwa kujua sura yake.
Ukitaka kujua sura yake, andika jina kwenye mti huu wa mizimu, utaiona sura yake ya Semina.
Sawa mkuu. Nitaandika hilo jina kwenye mti wako ili niweze kuiona sura ya Semina, ili niweze kumdhibiti. Asante mkuu. Nimeshaiona sura yake na nitadili naye kuanzia sasa. Na hivi sasa nitaenda kwake na nitarudi mkuu na majibu yaliyo sahihi. Mimi ndo Silela, lazima nipambanie nguvu zetu.
moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa Kuanzia leo kazi zote za giza ninaziamuru kwa jina la Yesu zishindwe kuanzia leo. Vunjika kwa jina la Yesu. Na haribu na angusha ufalme wa giza kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, haribika kazi zote za adui, mipango ya giza na kila uharibifu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na haribu kazi zote za giza, mipango ya uharibifu, mipango ya giza katika eneo hili, kazi za uchawi, kazi za giza, mitandao yote ya uchawi katika eneo hili, navunja kazi zote. Hakuna nguvu itakayofanikiwa kutawala katika eneo hili. Naachilia nguvu ya Mungu ikatawale na kuongezeka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.